Vituo mbalimbali vya kujazia mafuta vimeonekana kujaa magari, na hii ni watu wanaowahi kujaza magari yao mafuta. Hii ni baada ya EWURA kutangaza kwamba bei za mafuta zinapanda, huku moja ya sababu ya kupanda kwake ikiwa ni vita inayoendelea nchini Ukraine, ambapo petroli imepanda kutoka 2540 kwa lita mwezi uliopita hadi shilingi 2861 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 321. Huku diesel ikipanda kutoka shilingi 2403 kwa lita mwezi uliopita hadi shilingi 2692, ikiwa ni ongezeko la shilingi 289. Ayo TV tukaingia mtaani kuweza kuongea na madereva wa daladala na madereva ambao wanafanya kazi za usafirishaji na madereva wengine wote. Kikubwa ni kufahamu wamejipangaje, itawaathiri vipi. Twende pamoja tukawasikie madereva ambao wao ndio watumiaji wakubwa wa mafuta. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kenny Kawasaki.
Keni, nakuona kituo cha mafuta usiku huu na foleni ni kubwa kweli kweli. Kipi kinasababisha nyewe uwepo muda huu hapa?
Tumesikia kwamba kuna ongezeko la bei. Kwa hiyo hiyo linatuathiri sana sisi watumiaji wa vyombo.
Kwa hiyo mkaona ngoja tuende tukajaze leo, kesho ikianza ipungue. Lakini ukijaza leo mafuta yataisha na utakutana na bei.
At least itakuwa imetusogeza kidogo.
Ninyi kama watumiaji wa vyombo vya moto, especially pikipiki kubwa kama hii ya kwako, itakuathiri vipi sana kwenye shughuli zako?
Itatuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Tutapata shida sana. Tunapata shida sana kimaisha kwa sababu yani mafuta ndo kila kitu kama unavyojua. Ongezeko la mafuta ndo ongezeko la nauli na kila kitu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa.
Asante sana bro.
Haya, asante.
Mimi naitwa Adam Ramadhani, ni raia wa Dar es Salaam, natokea Ubungo Kibango. Yatuathiri sana kwa sababu bei ya abiria iongezeke. Abiria ukimwambia naomba uniongezee bei, nikuongezee bei, abiria atakataa. Sawa. Kwa hiyo inatokea rais aangalie tena kwa upande wa pili. Sawa. Kwa sababu atatunyonya sisi watu wale ya chini. Sawa. Mafuta yanakuwa bei kubwa. Kwa hiyo hela unaopata yote inaishia sheli. Kwa uwezo ukajekeza kwa chochote, uwezo ukabaki na chochote.
Ndio, mimi naitwa Fadhili Asmani.
We trip zako ni za wapi mpaka wapi?
Segerea Makumbusho.
Tunaona bei ya mafuta kuanzia kesho inafika mpaka 2800. Naam. Nyinyi kama watu wa usafirishaji, hili litawaathiri vipi?
Lazima itatuasili kwa sababu mafuta ya kupanda haraka haraka kama hivyo lazima yatatuasili. Kwa sababu matajiri bado hawajakubali kushusha nauli zao na kushusha nani hesabu zao, wameng'ang'ania pale pale. Sasa ndio hivyo.
Labda ombi lenu ni lipi sasa?
Ombi kwa kweli mafuta yashuke bei.
Na labda kama nyinyi ambao umeniambia unafanya Segerea, route yako Segerea, Segerea wapi?
Segerea Makumbusho.
Segerea Makumbusho. Unatamani kwa bei ya mafuta ambayo imepanda, labda nauli ingefika kiasi gani?
Nauli namna ipandishwe kwenye 600 kutoka 450.
Kutoka? Asante sana bro.
Haya bwana.